Pongeze sana uongozi wa sekta ya elimu katika mkoa huu wa Dodoma na jiji la Dodoma na kata hii, kata ya Majengo, na walimu wetu wa shule hii ya msingi ya Kaloleni pamoja na wazazi na watoto waliohitimu leo darasa la saba, mahafali ya 60 tangu shule hii kuanza. Ya wapigieni makofi sana. Lakini la pili ni washukuru sana walimu kwa kazi kubwa walioifanya kwa watoto hawa waliohitimu leo na wale ambao bado wako shuleni. Nchi yoyote ikitaka kupambana na umasikini, nchi yoyote ikitaka kujenga ustawi endelevu wa nchi yenyewe, ni lazima iwekeze kwa watu wake. Na moja kati ya eneo la uwekezaji muhimu sana ni eneo la elimu. Eneo la elimu ni muhimu sana katika kujenga nguvu ya rasilimali watu ya nchi. Nchi ikiwa kwenye vurugu, nchi ikiwa haisomeshi watoto wake, nchi ikiwa haiandai watoto wake ili waje washike nafasi katika ukubwa wao, nchi hiyo imekufa. Kwa elimu ni msingi mkubwa sana wa kujenga taifa endelevu. Walimu wa nchi hii mmepewa kazi hiyo ya kuhakikisha kwamba mnawaandaa watoto wa nchi hii kuja kushika nafasi katika kujenga nchi yao. Niwapongeze sana walimu wa nchi hii, mnafanya kazi nzuri, endeleeni kujituma. Mimi kama waziri wa utumishi ninayesimamia rasilimali watu katika taifa hili, nataka niseme serikali kwa upande wake inafanya kila inaloweza. Hatujamaliza yote, tutaendelea kufanya kila jitihada kuhakikisha kwamba tunaboresha mazingira ya kazi ya walimu wetu. Mazingira haya yanatokana kwanza na mazingira ya miundombinu, lakini na maslahi ya walimu lazima tuyaangalie. Walimu wa nchi wanafanya kazi kubwa, lakini lazima tuangalie katika kazi wanayoifanya ya kujenga taifa linalokuja, one inaenda sambamba na maslahi zao. Kwa hiyo hatutachoka kuendelea kufikiria, hatutachoka kuendelea kushawishi kuhakikisha kwamba maslahi za walimu wa nchi hii zinatizamwa kwa pande zote.
Hayo.